Informative piece. Now let's go back and talk about politics. Westlands Member of Parliament Timothy Wanyonyi this morning met some 100 Luhya clergy in Nairobi. The clerics endorsed Wanyonyi's bid for Nairobi governor. Here's a brief of that meeting that ended moments ago.
In fact, 2022 is going to be decided by the church. We are going to make decisions. We have kept quiet for so long. And we have realized as we keep quiet, things are going wrong. And people are blaming us. And in fact, we apologize to Kenyans. Indeed, we've been quiet and things have gone wrong. But they can now count on us. From this election moving forward, the church will always stand in and give direction where it should give and give recommendation where it should give. Like in this case, we don't want Nairobi to be a place where people come to sample their leadership skills. No. If you are not tested from outside there, if we cannot trust you from where you are, please don't come to Nairobi. Because we don't want easy laboratory Nairobi. Tunaweza kukutuma mahali iko ende upigwe wajue wewe ni rangi gani na wewe ni kitu gani. But Nairobi, we want Nairobi to deliver.
Mimi safari yangu inaanza na nyinyi. Mkiniwekea hiyo upako vile Samuel aliwekea Saul na akakuja akawekea Daudi, safari yangu itakuwa mzuri sana, si ndio? And I know nothing can limit us. We can achieve it, and if God says yes, mtu mwingine hata akikuja na pesa kiasi gani hawezi kutushinda, si ni kweli? Na mimi naamini kwa sababu nimepigana hizi vita, nimepigana na watu wamekuja na pesa mingi sana. Mimi siko na hiyo pesa, lakini tumeshindana na nimeuza sera zangu na sera yangu imenipitisha. Na nafikiria hata saa hii nikianza kuuza sera yangu, mkishanipatia hiyo upako, hiyo sera yangu ndio itakuwa kipaumbele, na watu wengine watakuja watatufuata. Wanaweza leta propaganda saa hii, I hear there are so many nao wale wananiogopa wanaanza kusema ati mimi nime step down for somebody. Tim Wanyonyi is in this race to the end.
Away from Nairobi County, let's head to Makueni County, where as the crowded gubernatorial race to succeed Makueni Governor Kivutha Kibwana gains momentum. Leaders from Makueni constituency have vowed to shape who will be clinching that position, claiming they have high number of voters.